Sasa ilikuwa ni ushindi ambao ni mzuri na sisi tulitarajia kwa sababu tulijua tuna timu nzuri, alafu na mama yule wa Tanzania nzima, Mama Samia Suluhu Hassan ameweka hela. Sisi ni nani aache hela? Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuchukua hela za mama.
Nyie wananchi mmekuwa kama vile mnafilisi taifa. Mwanzo mlishinda 3-1, leo mmeshinda 2-0. Bangala amekosa penalti, iliwatoa mchezoni kwa namna fulani.
Hapana, mbana kutoa sisi mchezoni kwa sababu Yanga sasa hivi amejipanga kushinda magoli ya musuri, magoli ambayo anaenda na mwendo na wanaita nini ya feletition, magoli ya feletition. Kwa hiyo tunaomba tu kuambia wana Yanga ya kwamba hii Yanga sasa hivi ni Yanga ingine, ingawa mama anataka kutupatanisha na Simba, sisi tutapatana nao tu katika michezo yetu ya hapa ligi tutakuwa nao na upinzani, lakini katika ile michezo ya nje hatuna upinzani tena. Tunawaambia tu Simba na wao hongera, wameshinda mechi yao, ila wamechukua milioni 5, sisi tumechukua milioni 10.
Lakini Masai wanasema kwamba nyewe mnacheza mashindano ya waliofeli.
Ambana mashindano ambao waliofeli, kwani si timu zimefeli kabisa?
Wanasema mmetoka klabu bingwa na mkashuka huko.
Ile ilikuwa ni michezo tu ambayo alikosea kidogo, lakini kocha na benchi la ufundi wakatengeneza timu nzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaambia Simba ndo anaongea, sisi tunataka tuwapige tu 100 bila, ndo atajua Yanga ni nani.
Kwa namna unavyoiona Yanga msimu huu, nadhani mnaweza mkafikia hatua gani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwenye kombe la shirikisho sisi ni kwamba tumejipanga kuchukua kombe. Tunashukuru kwanza wachezaji, tunasikiliza kwanza, tunashukuru wachezaji, tunashukuru washabiki wote ambao wamekuja na tunaomba ambao aje tena. Tunashukuru benchi la ufundi pamoja na viongozi wote. Alafu tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwambieni Mama Samia Suluhu Hassan anijai mimi 500, mtampa 500 yake aje achukue Arusha.
Bana Mayele anafunga mara mbili mfululizo kule na hapa. Nadhani Mayele anaweza akachukua na kiatu kwenye kombe la shirikisho.
Ile ni kawaida yake, alafu ule ni mchezaji mzuri ambaye anajua kujiposition, kiatu ni ya kwake. Hata akiweka buti nini kiatu, hata akiweka buti na soski atachukua sote.
Aziz Ki amefanywa mabadiliko mapema kabisa. Vipi, iliwatoa mchezoni au nadhani kiwango kimeshuka kidogo cha Aziz Ki?
Ambana kiwango kushuka kabisa ni kwamba Aziz Ki bado ana kasi ndefu ambao kuna mechi zingine ngumu ambao anatakiwa acheze. Umeelewa? Kwa hiyo na kwa kidogo. Kwa hiyo Aziz Ki anategemewa kwa ajili ya mechi zijazo. Tunajua tena hatuna ile Faisal amesingua. Kwa hiyo Aziz Ki anachukua nafasi yake, alafu anataka aonyeshwe Tanzania ya kwamba hii ndo Yanga.
Kwani mnatamani Faisal arudi tena Yanga?
Faisal, tunaweza sema tuko katika misani. Tunatamani lakini hatutamani sababu amekunya ile sehemu analala, alafu anaonyesha masereu. Sisi tutaonyesha kwamba yeye alitakuwa afate mkataba wake, sababu mkataba ni kitu ya kuheshimiwa. Yeye anataka kuleta ujanja ujanja tu, kitu ambaye hawezi hata esa.
Anakuja Mwarabu ambaye aliwafunga goli 2-0 kule Tunisia. Vipi? Mmejiandaje? Mnamtaka?
Wale si alifunga kwetu na sisi walifunga kwao na kwa kidogo tena kwa ajili kuweka maiki mzuri. Alifunga kwao na sisi tutafunga kwetu. Kila mtu atacheza mchezo wao nyumbani.
Bana, shukrani Masai.
Shukrani, baadaye kwenye mbege.
Sawa, bye.
Umehoji?
Leo hiyo.
Umehoji? Basi pandisheni wanachokipata tamko. Nikione kwanza. Wamesemaje?
Natamani pengine si Yanga ndio ingekuwa Simba.
Ah, astaghfirullah. Sisi wao ndo wabadilike, sio Yanga ibadilike.
Ally Kamwe, umekuwa afisa habari wa Yanga lakini ulikuwa kwenye maisha ya mpira kwa muda mrefu, kwa maana mwandishi wa habari za michezo na mchambuzi wa habari za michezo. Kwako Fiston Kalala ni striker wa namna gani?
Ni striker bora barani Afrika current. Na hili jambo tukiwaambia yenyewe mnaona utani. Nimetoa sikio takwimu. Kwenye misimu mitano mfululizo ambao Mayele amecheza ni 10 plus goals. Yaani kwa misimu mitano ana uwezo wa kufunga magoli 10 kwa season plus, yani 10, 15, 4, 18, iko hivyo kwenye all competition, yani ukijumlisha mashindano yote. Mayele hajawahi kumaliza msimu sio na goli 7, hapana. Ni 10 plus goals zinaendelea. Sasa huyo striker Afrika hapatikani. Haya, alikuja hapa tu mkaanza kusema Mayele bwana Kongo hawamtambui, mnamjua nyie tu national team.
Ya mwisho. Unajua kuna ile squad itoka ya provision, leo imetoka ya mwisho. Fiston Mayele yuko pale juu pale. Anakwenda kuiwakilisha timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo ambayo ina mastreka wengine wanatoka wapi sijui huko nje huko. Sasa wakifika pale uwanja wa ndege pale Lubumbashi, wakitua pap na Mayele naye anatua pale. Tua na mabegi pale ya GSM, anatua na mkoti wake wa haya. Mimi nimetoka Dar es Salaam hapo kwa wananchi. Nyinyi mmetoka wapi? Oh, nimetoka sijui Newcastle, wewe umetoka wapi wapi? Mimi nimetoka Jangwani hapo kwa wananchi. Mnasemaje? Ndio level tuliofikia hiyo. Aziz Ki naye anakwenda huko. Musonda naye anakwenda huko. Kwa hiyo tukifika kwenye kambi za timu ya taifa sasa hivi kama Zambia, tukifika pale naye Musonda na hapa ujumbe pale. Eh bwana, nimekuja hapa. Wapi nyinyi mmetoka wapi? Wewe umetoka sijui wapi sijui mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi pale. Nimetoka kumetumwa na GSM kuja kufanya kazi hapa.
Kama Kiombo tu akikutana na Samatta nini ametua.
Kazi inafanyika. Analeta majungu huyu. Nataka niseme achukue kauli yangu. Umesemaje?
Nimesema kama Kiombo tunaye kama ndo ameitwa anatua pale kutana kina Samatta, kina Patus.
Anaelewa anachozungumza huyu. Hebu swali lingine ndugu yangu.
Yaani anachokwambia ni kama Kiombo anapokutana na Samatta akitoka Genk au akitoka Aston Villa.
Kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Ndugu zanguni, msinichokonoe. Unaelewa bwana, msiaje msinichokonoe. Leteni swali lingine la Young Africans hapa tulizungumze.
Basi kama
Yameisha.
Tunachokizungumza ni kwamba kwa sababu
Kibu Dennis anapokutana na Samatta.
Nasemaje? Leteni swali la Young Africans. Maana sasa hivi mnaniuliza nikijibu bwana anaiongelea sana timu nyingine, sasa sijibu.
Au umetoa mfano.
Leteni maswali. Nimetoa mfano kwamba Mayele sasa hivi akifika pale Kongo anapokelewa uwanja wa ndege na mastreka wengine wanatoka Ulaya pale, na yeye anaingia pale. Wewe umetoka wapi? Umetoka sijui Newcastle. Wewe umetoka sijui Galatasaray. Wewe, na yeye anasema pale, mimi nimetoka Jangwani kwa wananchi, kijana GSM, nimekuja kuleta mbungi hapa. Mnasemaje? Tumempeleka pia Musonda naye national team sasa hivi ya Zambia. Na yeye akifika wanaulizana hapa mastreka, wewe utoka wapi? Umetoka wapi? Na yeye anatua pale. Sasa wewe unaleta maswali gani sasa?
Sasa ndio Kiombo naye ametua, anauliza umetoka wapi?
Lete maswali ya Young Africans bwana.
lakini muunganiko wa Musonda na Mayele tunaona unazidi kuleta matunda, wakati katika mechi ya kwanza kabisa Musonda wengi walisema pengine usajili bado
Maswali watu hawajui mpira, na hao watu sio watu sehemu yetu. Jamii yetu ya Yanga ni jamii ya watu wanaojua mpira. Hawa watu wenye hizo comment ni watu wasiojua mpira na sio jamii yetu, na hatuwezi kushughulika nao. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Leo tumemaliza mechi muhimu sana. Tumefikisha alama 7. Na leo nawapa kazi na nyinyi waandishi wote hapa. Mjue Young Africans ina watu. Na hii timu ina mwamko mkubwa. Kesho mapema sana pakikuchwa kesho mapema sana inshallah. Wote nyie muende kwenye ofisi za N-Card muombe mahudhurio ya timu mbili za kimataifa. Lazima kidogo tulivyosema ni full shangwe, balance. Sio mimi niseme kila siku, na nyie muende ofisi za bana, tunaombeni kidogo mahudhurio ya Jumanne na Jumatano. Wapi walikuja wengi? Shangwe ilikuwa wapi? Wanaambia. Si ndio bwana Rama? Nendeni N-Card kesho na hichi kipande msikate. Kesho endeni N-Card, msipoenda mimi nitapandisha mwenyewe majibu.
Hamasa zimetiki.
Ali, maoni yako ni yapi baada ya kauli ambayo alitoa Tundaman akitoa maoni kwa msemaji wa serikali kwamba aina ya fedha ambazo wanapewa kwa maana milioni 5 hamstahili kuwa sawa, kwa maana mashindano wanacheza wao na mashindano wanacheza nyie?
Yaani mimi nikae nimjibu Tunda Man. Tunda Man ndo nani?
Msanii wa Bongo Flava.
Hatufahamu. Sisi tuna Bongo Flava tunawafahamu ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, wote wasanii wa Yanga hao. Taja mtu sijui mtando nani wewe?
Msanii wa Bongo Flava.
Ah, msanii Bongo Flava.
Hali hapo kwenye hiyo idadi umezungumzia. Zungumzia idadi tu au pia namna ambavyo wana perform uwanjani mashabiki?
Yaani.